Hatimaye tena tukiwa bomba, tukiwa safi zaidi, bado tuko na jambo bomba zaidi. Wasema the King Monarch, the chosen one by the name. Tuwazidi kutara pinzari na tamthilia bomba sana yapo. Hebu tuguse katika episodi ya tatu, na ni baada ya kuicharaza katika episodi ya kwanza na pili. Hebu tujue yati mambo mengi sana ambayo yamejificha. Rais sasa kumbuka jalamba anatokea kitengo pale DC Production, jumba la burudani hiyo ndani ya waandaji safi, lakini pia tuwazidi kujitahidi tu kutengeneza namna ambayo tukuletea picha ikiwa katika muonekano vile HD, ambapo tuweza kuangalia popote pale katika kifaa chochote kile ndani na nje ya Tanzania. No, hii hapa sound yao, hii hapa sound ya babao, au sio Badman? Siku hizi wananiita mgojosoni ana mambo hao. Hebu tuguse basi katika kidude episodi ya tatu tu, tunaonga pale ambapo tulishia katika episodi ya pili. Na hii hapa King Monarch ya Lee Min Ho best moja. Basi tunaanzia katika Republic of Korea. Wasema kilikuwa ni kipindi ambapo inasemekana mfalme mpya, yaani bwana mdogo ambaye anafahamika kwa jina Ligon. Wasema ni mfalme wa nafasi ya tatu tu katika hiyo Korea ya miaka hiyo zamani, anaitwa King Ligon. Anatambulishwa sasa, na hii ni baada ya mshua wake kuweza kukata moto, kwa hiyo bwana mdogo anaweza kuchukua mikoba, na maana siku ile bwana mdogo alikuwa yuko salama zaidi, aliweza kupatiwa matibabu, lakini pia yuko bibi hapa. Basi leo ilikuwa ni siku ambayo ni kwa mara ya kwanza tu na mdogo anatakiwa akabidhiwe ufalme, lakini pia ni lazima afuate sheria ambazo zina mwongozo wa miaka mingi zaidi, aweze kuomboleza juu ya kifo cha babake ambaye alipoteza maisha. Basi bwana mdogo alikuwa analia kwa huzuni sana, akiwa na machungu na ghadhabu. Hai sasa upande wa pili kwa mwanamama huko katika ile dunia nyingine, anasema huyu ni mume wako, anasema hakika huyu ni mume wangu. Hai sasa tutafanyaje juu ya kitu hiki? Mwanamama kitu cha ajabu na cha kushangaza, anasema nisikia juu ya kitu ambacho kinasemekana kwamba serikali inaweza ikasaidia katika hili jambo. Sasa anarejea katika nyumba yake, kwanza anakata hizo soju, lakini kuna mgeni yuko pembeni, ni kwamba bado hajapata nafasi ya kumuona na mnyabombo ameshamaliza kila mtu. Mwanamama anacheka sana kwa kile ambacho anatokea. Anasema hakika Mwenyezi Mungu ameniepushia mzigo, na kwa wakati huu nachohitaji ni kuondoka hapa na kijana wangu ambaye anafahamika kwa jina June. Sasa tai June ameshakatishwa moto na mzee baba. Sasa mwanamama ndo anasikia buti moja inashuka, alafu mnyaturu huko ndani ya black suit anamfuata mwanamama. Ah, sina huruma naye huyo, sina msamaha naye. Basi moja kwa moja upande wa pili kwa bwana mdogo katika Korea nyingine ile, kwa picha ina dunia mbili tofauti. Wewe tulia tu nikuchambulie kiusahi zaidi. Basi bwana mdogo baada ya kumaliza shughuli za mazishi alifika katika eneo moja akiwa anafanya mahesabu mbalimbali. Yule bwana mdogo ambaye anamsumbua sana, hata hapa pia aliweza kumfuata. Anasema unajifikiria we nani katika hii Paris? Anambia mimi ndo mtu ambaye naongoza. Anasema lakini wewe ni mtu ambaye ulikuwa na urafiki na babangu. Basi pia baada ya kila kitu kusogea taratibu, bibi alikuwa yupo na kijana wake, yaani mjukuu wake, anajaribu tu kumtuliza tu kwa yale mengi ambayo amepitia. Anamwambia unatakiwa uwe imara kwa wakati huu. Sasa huyu bwana mdogo anakuja tena, Charlie naye inabidi aanze kupiga ukunga sasa. Sasa Charlie anajiuliza huyu analia nini? Akaenda kumchomolea berenga. Anamwambia hebu acha kulia bwana. Lakini baadaye ilibidi tu atabasamu ili mambo yakae sawa zaidi. Lakini bwana mdogo anasema mimi naitwa Joe Young. Anasema mimi naitwa Lee Gon. Ni mfalme wa Korea. Ni kizaazaa hicho zaidi baba la baba. Basi bwana mdogo alimpatia utambulisho, na kwa wakati huu sasa ilibidi wawe marafiki watu hao. Hai sasa cha kushangaza, pembeni ya fukwe za bahari kuu kuna mwili wa mtaalamu mmoja ambao unaonekana unapigwa na maji katika Lowe Hospital huko Korea nyuma zaidi. Kuna daktari ambaye pia ni prince anayefanya kazi za udaktari. Aliweza kukutana na mama tu. Mama anamwambia ifanye kwa siri zaidi ili mambo yakae sawa zaidi. Hai sasa mtu huyu ambaye anasemekana ameweza kukutwa amekufa katika eneo la maji ni mtaalamu Lim. Ni kizaazaa zaidi. Amefake identity. Anasema kwa heshima ya ufalme lazima utengeneze taarifa ya uongo kwamba mtu huyo aliuawa na Paris Guard. Basi upande wa pili kwa mtaalamu ambaye alifanyaga kazi na mjomba kule, anapata taarifa kwamba bwana mdogo ameshaweza kupata nafasi ya ufalme na hii inamuumiza sana. Wanasema muda ulienda sana na wakati ulipita sana. Basi majira fulani bwana huyu akiwa anaendelea na shughuli alipata mshangao sana.
Anakutana na nafasi ya kitu ambacho hakutegemea. Anashangaa mwanaume ni mzima kabisa wa afya, lakini pia mtu huyu anaweza kuambia, najua tu, nilijua nitaweza kurejea, basi nahitaji kukuonesha. Anasema new world, yaani kuna dunia mpya ambayo anahitaji kumuonesha kijana wake wa zamani zaidi ambaye alipambana naye katika harakati za kuweza kumwangamiza kaka mkubwa. Sasa hiyo dunia mpya ambayo anazungumzia mtu huyu ni dunia ya aina gani? Mimi na wewe hatuna majibu. Hebu tusonge katika episodi safi inayofuata kwenda kujua dunia ambayo anazungumzia mtaalamu, akidai kwamba ni lazima akamuoneshe kijana wake vitu ambavyo vimejificha katika dunia mpya. Hii hapa ilikuwa ndukia kitengo pale SDC Production Kamsamida. Lakini kumbuka bado hii picha utaipata kiurahisi zaidi kwa 0686414059 popote pale nje na ndani ya Tanzania no. Lakini pia unaweza ukatisha na namba hiyo hapo kwa ajili ya ushauri na mambo mengi zaidi. Lakini pia itakuwa vyema zaidi izidi kulike, kucomment, kusubscribe na kushare, mambo izidi kuwafikia wengi zaidi, hivyo tupe nguvu ya kuzidi kusogeza jaramba hili hapa. Hii hapa ni King Monarch, ila mimi naita the King ya Lee Min Ho, natokea kitengo pale, usio kama kawa kama dawa kama kawaizo. Here you go, kamsamida.